Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Microsoft Excel na video hii ya leo nitakwenda kufundisha jinsi gani ya kuweza kutafuta average ya namba zako ndani ya Microsoft Excel. Ni rahisi sana kama ilivyo katika ile ambayo tuliweza kujifunza kutafuta total ya namba zako kwa kutumia ile formula ya sum ama ile function, na huku katika kutafuta average, wastani wa namba zako, basi tayari kuna function ama formula ambayo tunaitumia na nitakwenda kukuonyesha hapa muda si mrefu. So hapa tupo na table yetu ambayo ina wanafunzi hawa hapa na ina score kwa kila mwanafunzi amepata score ngapi. So sisi tunachohitajika ni kutafuta average ya hawa wanafunzi wote, wastani wao wa score zao ambazo wamezipata. So kuweza kufanya hivyo, utakuja katika hii cell yako ya mwisho ama katika kile chumba ambacho unahitaji kuweza kuhifadhi wastani ama average ambayo itapatikana kwa kupitia hizo namba ambazo unahitaji kuzitafutia. So mimi ni cell hii hapa ambayo nitaweka sawasawa. Tunafahamu kila unapohitaji kuweka formula ni lazima uanze na alama ya sawasawa. So tayari sawasawa, nitaweka kile ambacho nahitaji kwenda kukitafuta ambacho ni average. So nitaandika hapa average, na kama hivi ambavyo unaona hapa nitaweka rounded bracket. Ndani ya rounded bracket hizi tunaweka kuanzia cell ipi hadi ipi basi iweze kutafutwa average ya namba hizo. So tutaanza na mwanafunzi wa kwanza Alice ambao ni 85. Kwa hiyo by reference tukiweza kuhitaji kuweza kufika katika cell hii, tunaangalia cell yetu ipo katika column gani ambayo ni B na ni row namba 2. So itakuwa ni B2. Kwa hiyo hapa tutaandika B2. Okay, then tutaandika colon kama vile ambavyo tuliweza kufanya katika sum kuweza kutafuta total ya namba zetu. So kitu ambacho tutakwenda kukifanya baada ya kuweka colon ni kuandika sasa ile cell ama kile chumba ama score ya mwisho ambayo tunahitaji kuweza kuiweka iwe ndo range yetu ianzie hapo kuanzia 85 hii ya Alice hadi kufika hii ya mwisho ya Emily ambayo ni 88. So hii ni B6. Okay, so hapa tutaweka B6 kama hivi, na unaona hapa vimekuwa highlighted, zile data zetu zote zimeingizwa humu ndani, ikimaanisha inaanza katika B2 ambayo ni 85 hadi B6 ambao 88, na zote zile zilizopo baina ya range hii kuanzia 85 hii ya Alice na 88 Emily, vyumba vyote vilivyomo hapa, cell zote nazo zitajumlishwa na kuweza kugawanywa kupatikana average. Na average tunafahamu inavyokuwa, inakuwa zinachukuliwa hizi namba zote zinajumlishwa na baada ya hapo zinagawanywa na idadi yao. Mfano hapa tuko na hii ya kwanza ya Alice, ya pili ni ya Bob, ya tatu ni ya Carol, ya nne ni ya David, ya tano ni Emily. Okay, kwa hiyo zitajumlishwa zote na zitagawanywa na 5. So baada ya hapo itapatikana jawabu, ndio itakuwa ni average, wastani wa hizi namba zetu hapa, hizi score za wanafunzi wote, wastani wao ni huo. So baada ya kuandika formula kama hii, ukiclick enter tu hapa katika keyboard yako, tayari tumepata wastani ya score za wanafunzi hawa watano ni 83.4, na ukiklik hapa katika cell hii unaona formula ambayo imetumika kuweza kupata jibu hilo. So very simple, unaweza kujaribu na wewe huko kufanya mazoezi, na kama kuna sehemu yoyote utakwama, basi usisite kuniwekea comment na kuniuliza katika sehemu ya comment ya video hii, tukaweza kusaidiana na kila mmoja wetu aweze kujifunza Microsoft Excel na kuweza kuitumia. So kama upo na data zako, kama wewe ni mfanyabiashara umekuwa ukihifadhi data zako, value zako mbalimbali, mfano za mauzo, unaweza kutumia formula hii, function hii ya average kuweza kucalculate, kuweza kupata wastani wa hizo value zako ama hizo data zako. So sina la ziada kufikia hapa, nilihitaji tu kufahamisha kitu hiki kidogo, namna gani ya kuweza kutafuta average ya namba zako ama set ya namba zako ndani ya Microsoft Excel. Tukutane wakati mwingine. Like video hii, subscribe kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, ili usiweze kupitwa na mafunzo kama haya ambayo nimekuwa nikiupload mara kwa mara katika YouTube channel yangu. Asante sana, mimi na wewe tukutane video ijayo.